Hii ni Global TV Online kutoka katika viwanja vya Sabasaba. Kwa neema kubwa, Global TV tunapata nafasi ya kuzungumza na katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi. Si mwingine ni Kenani Kihongosi, katika jitihada zake za kuendelea kuunga mkono shughuli wanazozifanya vijana. Hii leo amekuja kuwatembelea vijana wengi. Habari?
Salama.
Kazi bila shaka inaendelea.
Kazi inaendelea.
Natamani kupata tathmini fupi. Umezunguka, umepata nafasi ya kuzunguka kwenye mabanda mbalimbali. Vipi mwitikio wa vijana katika maonyesho haya ya kibiashara?
Kwanza nawapongeza sana vijana kwa mwaka huu, nimeona mwamko mkubwa sana wa vijana. Nadhani tumetembea pamoja mabanda mengi na tumeona shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanywa na vijana katika mabanda tofauti. Kwa hii imeleta hamasa kubwa na inaonyesha ni kwa namna gani vijana wa Kitanzania wapo tayari katika shughuli za kimaendeleo, shughuli za kiuchumi na kushirikiana na serikali kuhakikisha wanaleta maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya taifa letu kwa ujumla.
Kenani, siku chache tu zimepita tangu ambapo umeteuliwa kuwa katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kule mtaani watu wakawa wanauliza Kenani kutoka kuwa DC mpaka katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, wanasema amepanda, ameshuka. Kulijua hilo, tunatamani kufahamu majukumu yapi mazito zaidi, UDC na ukatibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana?
Nashukuru. Unajua, unapoongelea kupanda na kushuka, ni kweli mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha kwa takriban mwaka mmoja, lakini niliteuliwa kwenda wilaya ya Iramba na sasa nimekuwa katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa. Sasa majukumu nilionayo kwa sasa ni majukumu makubwa zaidi kuliko majukumu ambayo nilikuwa nayo awali, lakini lengo kubwa pamoja na majukumu yote ni kutumikia wananchi, kutumikia vijana wa nchi hii, na mimi nimeyapokea yote kwa uzito mkubwa na niahidi kwamba sitamwangusha Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa ambayo amenipa. Kwa lengo kubwa ni kuangalia ni kwa namna gani tutasogeza maendeleo ya vijana wetu, vijana wa taifa letu, lakini tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, adhima yake na imani kubwa kwa vijana izidi kuwa kubwa zaidi. Sisi ni wadogo, lakini tumepata nafasi kubwa za kuongoza katika taifa. Hivyo naamini sisi kama tutafanya vizuri, tutawavutia pia vijana wengine waweze kuaminiwa na serikali, kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, hasa katika nafasi za chama na serikali yao. Na kwa kuwa nchi ni ya wote, lazima wote tuitumikie nchi yetu kwa upendo, tutumikie nchi yetu kwa uadilifu, na huwezi ukaitumikia nchi kwa kubagua minajili labda ya serikali au vyama na kadhalika. Kwa hiyo lazima itambulike kama mimi ni kijana wa CCM, wapo madasi ni watu wa CCM, wapo madc, wapo wabunge, manaibu waziri. Kwa hiyo UVCCM ni tanuru kubwa la kuoka viongozi, lakini vijana wa Chama cha Mapinduzi wako imara na Mheshimiwa Rais amewaamini vijana wengi sana kuhakikisha wanaongoza nchi, wanaongoza serikali. Kikubwa tushirikiane na serikali, tushirikiane na chama chetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuombe kwa Mwenyezi Mungu azidi kuongoza nchi hii kama ambavyo anaiongoza vyema kabisa. Nchi imetulia na mambo yanakwenda, maendeleo yanakuja. Hizi ndio hoja za msingi, lakini hoja nyingine ambazo hazina tija kwa taifa sidhani kama tunaweza tukazijadili sana. Tujadili mambo ambayo yanagusa vijana, mambo yenye tija, mambo ya kumsaidia rais, mambo ya kusaidia taifa letu, tudumishe umoja na mshikamano wa Tanzania, na hii ndio jambo kubwa ambalo Tanzania inahitaji kwa sasa.
Jumuiya ya Umoja wa Vijana huwa ina miradi yake mingi ambayo inatekeleza kwenye mikoa mbalimbali, ujenzi wa kumbi zake na vitu kama hivyo. Kwa mwaka huu tangu umeshika nafasi, tutegemee nini? Miradi gani ambayo ilikuwa kwenye process na ambayo inaendelea na mipi ambayo itakuja?
Miradi ya Umoja wa Vijana ipo mingi ndani ya nchi hii. Kuna project mbalimbali ambazo zinaendelea. Tangu nimeteuliwa, yapo mambo ambayo yalifanyika, yanafanyika na mengine yatafanyika. Kwa sasa siwezi kutoa tathmini, lakini tu kwamba lazima vijana wenzangu waelewe na watambue kwamba nahitaji ushirikiano wao, lakini kuna project kubwa za kimkakati ambazo zinakuja, lakini kuna manufaa makubwa kwa vijana ambayo yatakwenda kuonekana kupitia Mheshimiwa Rais wetu ambaye ametoa fursa pana kwa vijana kupitia Baraza la Uwezeshaji, kupitia halmashauri zetu ambapo kuna fedha ambazo vijana wanachukua 4% wanapojiunga katika vikundi. Kwa haya mambo yote yanakwenda kugusa kada za vijana. Kwa vijana watarajie kwamba kuna mapinduzi makubwa ya kiuchumi ambayo yatatokea kwao, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaonesha njia, amefungua milango. Sasa vijana washindwe wao kutumia fursa ambazo zipo ili kuweza kujiingizia kipato, kujiongeza kiuchumi na kufanya mambo makubwa ya kimaendeleo ambayo yatanufaisha wao, lakini yatanufaisha taifa letu. Kwa wategemee mambo makubwa, na yale mazuri yote ambayo yalifanywa na viongozi waliopita tutaendeleza kwa spidi ile ile kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na imani na chama chao cha Mapinduzi, wanakuwa na imani na serikali yao, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi sote. Hivyo kwa umoja wetu lazima tutumie fursa ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa kuweza kujipambanua zaidi, nini kama vijana tunapaswa kufanya. Ndio.
Nikupongeze kwanza, ulifanya kazi nzuri Arusha, na si kwa maneno yangu, nimewasikia wasanii kadhaa ambao ulikuwa ukishirikiana nao kama vijana ulipokuwa DC wa Arusha. Natamani kusikia toka kwako, vingi ulivifanya Arusha, kipi kinabaki kama alama kubwa ambayo unasema hiki Kenani Kihongosi nilikifanya Arusha?
Arusha tumefanya kazi kubwa, sikuwa peke yangu, tulikuwa na viongozi wenzangu wa serikali, viongozi wa chama. Kwa mafanikio yaliyofanyika kule ni ya wote, ni ya serikali, wapo watu wengi, sio mimi kama DC peke yangu. Kwa hiyo alama zilizoachwa ni nyingi, siwezi kuzielezea au kusema hii ni bora zaidi, lakini yapo mengi mazuri. Lakini kikubwa ni mashirikiano, umoja na mshikamano ambao tumeuacha, na mambo ya kazi, miradi ya maendeleo. Nafikiri hizo ni alama ambao wananchi wanajivunia kwamba serikali yao kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, fedha ambazo alikuwa anazileta tumesimamia vizuri na maendeleo yameenda kwa wananchi katika kujenga miradi mbalimbali, barabara, hospitali, miradi ya maji, miradi ya afya, masuala ya elimu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vitabaki kama alama ya wananchi kwa yale ambayo yalifanyika kipindi hicho.
Wewe ni mtumishi wa wote, wewe unajiita hivyo. Kuna changamoto, watu wanasema kwamba vijana wakiaminiwa katika umri ambao kama wewe ambavyo uliaminiwa tangu kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Iringa mpaka kupata UDC mpaka hapa. Wanasema vijana wakiaminiwa kuna muda wanasahau, ni kana kwamba wana mabega yanatanuka. Mnakoma wapi vijana?
Hizo ni hulka za mtu, kwa sababu wewe pia umeniita hapa unanihoji, nadhani hujaona mabega. Wenzetu walitualika tuje kwenye shughuli yao, tumefika. Jambo lolote linalohusu vijana, sisi wajibu wetu ni kwenda kulipush, lakini kuhakikisha tunashirikiana na vijana, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuijenge nchi yetu. Kwa hiyo mtu kama anapandisha mabega ni hulka yake binafsi, lakini mimi ni mtumishi wa wote, napenda kusikiliza kila mtu, napenda kuheshimu kila mtu, na ndio maana unaniona muda mwingi sina itifaki nyingi. Mimi nafikika muda wowote na nasikiliza kila mtu, kwa sababu dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona viongozi tunawajibika kwa wananchi. Ndio maana sipendi pia kuitwa mheshimiwa, napenda niitwe mtumishi, kwa sababu dira yangu inapenda kuwatumikia wananchi, kutumikia vijana, lakini kutumikia mtu yoyote ambaye ana jambo atatamani sisi kama viongozi wa vijana tulifanye, tutalifanya. Kwa swala la kupandisha mabega huwezi kuliona kwangu binafsi, nitabaki kuwa mtumishi wa kila mtu na kufanya kazi kwa kusimamia misingi ya kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kusikiliza maelekezo yote yanayotolewa na chama chetu, na sisi tutayafanyia kazi kama vijana, ili vijana wenzetu walio wengi huku nje waweze kupata matumaini, lakini waone utumishi uliotukuka kutoka kwa viongozi wao ambao ni sisi rafiki zao, ndugu zao, jamaa zao. Kwa lengo kubwa ni sio kupandisha mabega, ila tushirikiane na watu wasiwajaji watu vibaya, wakishawajua wataelewa ni viongozi wa namna gani. Ila mimi ni mtumishi wa kila mtu na nitashirikiana na kila mtu katika kujenga taasisi ya vijana, lakini kushirikiana na vijana wa kada zote, wa vyama vyote. Sisi tunachohitaji ni kuwatumikia na kutoa utumishi kwa vijana kama Mheshimiwa Rais alivyotuambia.
Kenani, sasa tukitaka uzungumze na vijana hao, kwa sababu Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni kiwanda kinachakata vijana wengi ambao wanatarajiwa kuwa wazuri na watumishi kama ambavyo mnatarajia. Sasa unazungumza na vijana wa Kitanzania kutoka katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana, kipi unaweza kuwaambia?
Jambo kubwa ambalo ningependa kuambia vijana wenzangu au rafiki zangu na jamaa zangu kwamba sisi vijana lazima tupendane, lazima tushirikiane, lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hatima ya nchi ipo miongoni mwa vijana. Lakini vijana tuna wajibu wa kulinda amani na usalama wa nchi yetu. Tusiingie katika mikumbo ambayo itavunja amani tulionayo. Leo tumekaa hapa unanihoji au tunazungumza kwa sababu nchi ina amani, lakini yakitokea matamshi ya kuvunja amani, vijana tuwe kipaumbele cha kwanza kuyakemea, kuyapinga na tusimame kulinda misingi ambayo iliasisiwa na viongozi wetu hayati Mwalimu Nyerere lakini na Abeid Amani Karume, kuhakikisha nchi hii inakuwa na misingi ya amani. Amani yetu ndio tunu yetu. Kwa hiyo vijana niwaombe na niwaambie kwamba tunatamani tuilinde amani hii, tushirikiane na serikali, tufanye kazi kwa kuhakikisha tunakuza kwanza kipato chetu, lakini tunakuza kipato cha nchi yetu, kwa sababu maendeleo yote yanayotokea duniani ni kwa sababu ya nguvu kazi, na hiyo nguvu kazi ni nani? Ni vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo tutumie nguvu zetu ambazo tunazo kwa kipindi hiki kujenga nchi imara, tujenge uchumi imara, na mwisho wa siku hata kizazi kinachokuja kiseme kweli kulikuwa na vijana wa zamani ambao wameleta matunda mazuri. Leo tunaona miundombinu kwa sababu kulikuwa na vijana wa zamani walifanya jambo hili. Kwa tuwe dira na kioo kizuri kwa vijana wenzetu, Lakini kwa kizazi ambacho kinakuja, kwamba kwa namna gani Tanzania imara itajengwa, iwe na misingi imara, iwe na uchumi imara. Hayo yote vijana tushauriane kwa pamoja kwamba tushirikiane kujenga nchi hii. Lakini nchi itajengwa endapo nchi ina amani, lakini tushirikiane na serikali. Huwezi kujenga nchi kama ushirikiane na serikali. Serikali ndio inatoa miongozo yote, inatoa maelekezo, inatoa malengo na dira kwamba taifa liende kwa namna gani. Kwa vijana tushirikiane na serikali kulinda ile dira ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameileta, na tumeona fursa alizozitoa kwa vijana. Tusimwangushe Mheshimiwa Rais, twende tukaungane bila kujali itikadi zetu kuhakikisha tunamheshimisha Mheshimiwa Rais, tunajenga nchi yetu kiuchumi, twende tukafanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Na ndio maana tunasema uzalendo wetu kama vijana ni kuitumikia nchi hii ya Tanzania. Kwa mimi niwahakikishie tu vijana, nitabaki kuwa yule yule nisiyebadilika, nitabaki kuwa mtumishi wa wote. Kijana yoyote wa chama chochote ana jambo alilete, tulitatue, tulichakate, tujue tunapata mwafaka, na mwisho wa siku tutapata njia bora ya kuweza kushirikiana na kutatua changamoto ambazo zinatukabili kama vijana.
Asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru, Mungu akubariki.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, haya yalikuwa ya mahojiano ya moja kwa moja tukizungumza na katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi CCM Kenani Kihongosi. Amezungumza mambo mengi, lakini mahojiano haya yamefanyika katika banda la Global Group ambalo lipo hapa katika maonesho ya Sabasaba. Nikukumbushe kwamba unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, upande wa Twitter ni
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.